Nimekusikia. Kwa hiyo sasa kuwanusuru wazazi ili wawe na furaha, ujumbe wako uje ufike vizuri kule. Kwa wajue kwamba wazazi wako wanateseka.
Mimi wazazi wangu wanateseka wachezaji Simba, mimi kuwanusuru kwake ndio kuipambania. Hata kama klabu sio yangu, lakini naipambania kwa jasho la mzazi wangu. Kwa sababu mzazi wangu mimi nanunuliaga jezi. Anasema tununulie jezi, nanunulia, natoa hela yangu. Nanunuliaga. Ina maana hela yangu inaenda kwa upande wa makolo kwa sababu ya nani? Ya mama yangu tafuta radhi. Sawa? Nampa mzazi wangu. Sasa mimi nasema kitu kimoja, wewe Mo ndo mzinguaji. Wewe Mo Dewji wewe ndo mzinguaji. Una miezi mitatu hujawapa hela Simba. Alafu unakuja mechi ya Simba na Yanga unaweka milioni 500. Hujawapa hela wachezaji. Mo wewe ndo mzinguaji. Wewe ndo unazingua Simba.
Umejuaje kama hajatoa hela?
Habari nilizozipata tayari nyeti. Habari nilikuwa nilizozipata tayari nyeti. Mo ndo anazingua Simba. Mo ana miezi mitatu sijui minne hajawapa wachezaji hela wa Simba. Mimi ndo nakwambieni. Mo huyu ndo mzinguaji. Sio Tageni, sio nani. Hao wapo tu kama bendera upepo. Yeye hamtaki kuelewa tu.
Sasa kama Mo taarifa hapewi atatoaje hela?
Sio taarifa hapewi, sio taarifa hapewi, kawasusa. Na mikataba kaingia nayo yeye kila kitu. Yeye ndo ana Mo Energy, yeye ndo ana Mo Espa, yeye ndo ana Mo sabuni, yeye ndo ana Mo msingi, yeye ndo ana Mo sijui nini, yeye sijui ana Mo kitu gani pale. Umeelewa vizuri? Yeye ndo ana Mo, yani beti ile ya kwake, ile beti ya kwake, sawa? Sasa wewe unategemea wale hela utapata wapi? Wana Simba ndio hamjui. Mikataba kaingia yeye peke yake, hakuna mdhamini mwingine pale. Na ndio maana hela hazitoki. Isipotoa yeye basi klabu inayumba. Yeye hamjui tu. Yule ndo mwendawazimu, yule ndo mbabaishaji. Atoke yule, waje matajiri wengine wachukue hiyo timu, tucheze mpira.
Mbona wao wanasema Mo anatoa hela?
Mo hatoi hela, anasema Mo anatoa hela, huyo mpuuzi hana akili sawa sawa, akili zake hazichallenge sawa sawa. Mo hatoi hela sasa hivi Simba huu mwezi wa 3 au wa 4. Mo hatoi hela na ushahidi mimi ninao. Umeelewa vizuri? Huyu anayesema kwamba Mo anatoa hela Simba sasa hivi, na kwanza ukipiga hesabu tu, ukipiga hesabu hivi vilabu. Mimi nimepiga hesabu vilabu hivi, wadhamini tu wanaingiza pale Yanga, hela za Yanga bilioni karibu kadhaa, yani wadhamini tu bilioni karibu 10 na ngapi sijui. Umeelewa vizuri? Yaani wadhamini tu. Umeelewa?
Na Mo si ndo anadhamini?
Kwa maana Mo ndo anadhamini hao, wao wanaingiza shilingi ngapi ndio wapige hesabu. Wapige hesabu.
Sasa hesabu inabaki kwa Mo mwenyewe ndo anajua hesabu.
Umeelewa vizuri? Mashabiki wa Simba hawajui, wapige hesabu ndio wajue kwamba Mo anaendesha ile klabu au klabu inajiendesha wenyewe kupitia wadhamini.
Aya, mashabiki unawashauri nini?
Mashabiki na wanachama wa Simba amkeni, mimi timu ya mama yangu hiyo bwana. Na haki zote za kuipambania kwa sababu nanunuliaga jezi. Sawa? Amkeni. Unaona bwana? Mo mbabaishaji sio Tageni ndio mwenye matatizo. Hata akija Babla mnemtaka, maana kuna uheu wanamlilia Babla aje. Sawa? Atakuja huyo baba. Mifumo ya Simba mlioiweka kuendea katika mabadiliko, makaratasi haya mmeandika tofauti. Unaona bana? Mifumo mlioiweka kuiendea mabadiliko ambayo ndio ile mpeni shida. Mifumo hiyo kaeka nani? Kaeka Mo Dewji. Mifumo hiyo kaeka Mo Dewji ndio anayoweka hiyo mifumo. Maana yake impeni shida na mpeni challenge tofauti. Mo kajipendelea yeye, katiba kaweka. Kasema katiba hii asiwepo mtu wa mwisho wenye maamuzi pasipo yeye mwekezaji. Unaona neno hilo? Katiba ndio inaongea hivyo. Nyinyi hamjui tu. Hamuelewi. Klabu yenu imeingia mikataba na Saido. Saido mkataba wake lazima acheze dakika zote akiwa fiti. Umeelewa? Leo analalamika atoke, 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 hawajui. Sasa hawa mikataba mengi ya Simba mibovu mibovu. Wanasababisha sio wao, sio wale kina Mangungu. Mimi Mangungu namtetea. Mimi Mangungu namtetea kwa wanaharakati.